Labda sipaswi kubandikwa pale kwenye ile bango, labda nitachafua bango kwa sababu sifai.
Ah, hamna.
Inawezekana. Basi.
Ah, ongea Hamisi, ongea.
Basi, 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 basi.
Ah, ongea tu.
Kuna vitu vingine bwana unaweza kusema kwa bwana.
Eh. Yaani kuna vitu vingine vipi hivyo sasa?
Yaani kuna bwana kameramani bwana, asante bwana. Kuna vitu vingine nikiongea hapa naona jamani nyinyi.
Eh. Yaani oh, kina nani sasa?
Mimi sitaki niwataje kwa sababu vitu vingine unaweza kuzungumza kuonekana bwana.
Manara TV.
Olololo. Mwanamke akikupenda kuombi hela. Kendrick, mwanamke akikupenda kuombi bando kaka.
Kabisa jamaa.
Sikia, na mwanamke akipenda semi nitumie nauli ndio nije. Mwanamke akikupenda kuombi hela ya umeme wala maji. Kendrick, mwanamke akipenda nuni ovyo.
Kabisa. We.
Mwanamke akipenda nami ni ukweli hata kama unamuongopea.
Eh, bwana. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, SSB the graphics. Bana, ukiniangalia t-shirt yangu kali kabisa aina ya Gucci nimevalishwa na Sharobaro wa Instagram ambaye anapatikana Magomeni Kanisani. Ukifika Magomeni Kanisani, kona kama unaenda Tandale, angalia mkono wa kulia kuna duka kubwa kabisa pale. Lina artwork nzuri sana limeandikwa Sharobaro wa Instagram. So ingia mule ndani, jichukulie t-shirt, jeans, kuna laba kali, kuna nini, kuna nini, kuna sneakers, chochote ambacho unakitaka kinapatikana kule. So mwanamke akikupenda ombi hela, mwanamke akikupenda ombi bana.
Yeah, mwanamke akipenda ombi. Ombi bando.
Wakati ilikuwa beach, eh? Wakati unaimba hiyo nyimbo for the first time kabisa. Wakati unaimba, yani ulikuwa na freestyle by the way, si ndio? Ulikuwa unafikiria itaenda kama ilivyoenda hivi?
Sikufikiria kama itaenda hivyo kwa sababu unajua nyimbo hii imeenda pamoja na ile maji ya shingo mwenzako na tapa tapa. Zote zimeenda pamoja. Nafikiri tu ni wakati wa Mwenyezi Mungu umefika. Yeah.
Tuliona Mheshimiwa Tale Tale aliposti ile nyimbo, wasanii wengine pia wakaja aliposti ile nyimbo. Kwa kweli Hamisi, the biggest manager in Tanzania and Africa kiujumla, ana share clip yako na nini, anaandika emotion things ana nini. Kwa kweli ilikuwa moment ya aina gani?
Kwanza mimi nilishukuru sana.
Sana.
Yaani mpaka napata kigugumizi hapa manake sio jambo dogo kwa sababu unajua yeye ni mheshimiwa na ukizingatia pia ni kiongozi mkubwa kwenye serikali, lakini pia mbunge, lakini pia kwa namna moja ama nyingine pia ni manager mkubwa, lakini pia ni mtu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye game ya Bongo Flava kupiga hatua, kwa sababu amesimamia watu wengi na amefanya kazi nyingi.
Mbunge. Yeah. Morogoro.
Lakini tofauti na hivyo, mimi kuniposti kwangu kwanza ilikuwa ni ndoto yangu, unajua. Nilikuwa natamani siku moja yani nikae tu pale kwenye page yake hata kwa bahati mbaya. Lakini ikawa na nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake aliamua iwe vile. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Babu Tale kwa sababu support yake ni kubwa sana kwangu, na ukilinganisha amekuwa mtu ambaye anasupport sana vijana, amekuwa mtu ambaye anasaidia sana vijana, haijalishi unatokea wapi ni kwa wakati gani. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini pia nimpongeze kwa kuendelea kwa mtu mwema kusupport vijana.
Tuliona watu wengi wameshare ile clip, lakini bahati mbaya sikuona, tuseme ni kituo, sijui ni organization ambayo imekulea, ambayo ni BSS. Wali appreciate au kuna mtu yote alikupigia simu?
Unajua mimi nawashukuru BSS kwa sababu jukumu lao kubwa wameweza kunitengeneza mimi na kuniweka hapa nilipokuwa.
Mpaka hapo ulipo. Okay.
Hiyo ni shukrani kubwa. Kwa hiyo kwa hayo mengine hayo tunasema ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wamenifufua, nilikuwa sijulikani, wakanitoa huko shamba, wakanionyesha duniani bwana kuna mtu anaitwa Hamisi. Kwa hiyo mimi naamini jukumu lao kwa namna moja ama nyingine wamelitimiza, na hata kwa Mwenyezi Mungu pia kesho na kesho kutwa watalipwa.
Watalipwa.
Lakini sasa swala la kuposti la kufanyaje, hayo ni mapenzi ya mtu binafsi. Yeah.
Lakini ile ni organization ambayo ina support vitu vingi vya watu ambao wamepitia pale.
Kabisa.
Tunaona na kuna baadhi ya nyimbo kama za hata Kala Jeremiah ambaye aliwahi kuwa mshindi wa tatu kwa miaka fulani hivi ya nyuma sana.
Yeah.
Tunaona share kazi zake na nini, kwa so ni lazima tuulize issue kama hizo.
Yeah, kwa sababu sio mara kwanza, mara nyingi sana imekuwa watu wengine wanapostiwa lakini mimi sipostiwi, unajua sipostiwi. Na sitaki kuuliza kwa nini na sijui ni kwa nini, lakini Mimi naamini kwamba kwa upendo wao, kwa mapenzi yao, mimi nawashukuru sana, walichokifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo hata kama nikiachia kazi zangu hawaziposti au kutokuziposti, mimi nashukuru pia kwa sababu jukumu lao kubwa washalitekeleza. Yeah.
Naona sasa hivi wako karibu zaidi na Bros Africa. Do you think wanaangalia mtu ambaye ashafika somewhere? Nimeona hata juzi kwenye uzinduzi wao kuna baadhi ya picha za watu pale ambao wameshafanya makubwa BSS.
Yeah, niliona.
So tukizungumzia miongoni mwa watu ambao washafanya makubwa Hamisi, for my side na kwa side ya watu wengine ambao waliwahi kuona ambacho umefanya, the way ambavyo ulipull up BSS, una mchango wako pia. Tunaona kina Sarafina nini na nini na nini, ile pale wewe haukupokea nani mwaliko aina yoyote?
Unajua kama nilivyosema awali, kila mtu au kufanya kitu ni mapenzi ya mtu binafsi au mapenzi ya watu binafsi. Labda wao walikaa chini wakaona kwamba nani na nani anafaa, labda mimi wakaona kwamba mimi sifai, au kama sifai labda au wakati wangu bado sijafika labda, na pia labda sijakuwa msanii mkubwa labda, au labda sipaswi kubandikwa pale kwenye ile bango, labda nitachafua bango kwa sababu sifai.
Okay. Au labda wakati wako bado pia. Sure. Ah, hamna.
Inawezekana mimi labda sifai kukaa pale, au labda huyu bado level zake hazijakuwa. Na mimi inshallah nikipiga hatua kama kaka zangu na dada zangu ambao walikaa pale, na mimi labda nafasi itatokea na mimi nitakaa pale inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi nipende kuwapongeza hata wao walipata nafasi ya kuonekana pale, lakini pia nipende kuwapongeza kwa sababu wamekuwa wanainua vipaji vipya kila siku, na mimi ni mmoja wao.
Yeah.
Kwa hiyo najivunia kuwa mtoto wao. Yeah.
Maisha yanaendaje lakini mwanangu?
Ya, maisha hivyo tunapambana, kucha kuna kucha, riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Ya, tunapambana.
Muziki by the way sasa hivi unaonaje sasa? Watu wengi tulikuwa na hofu kuhusiana na Hamisi BSS. Way back huko alishatoka kwenye hilo shindano akafanya baadhi ya kazi zake zikaenda. Kuna baadhi ya kazi pia ulifanya hazikwenda.
Hazikwenda kabisa.
Yes, watu wanataka kuona una share experience, yani maisha yakoje ya muziki.
Unajua kwanza katika mziki watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi naamini kwanza mziki, mashabiki au watu ambao wanatusupport kama sasa hivi Manara TV hapa sasa hivi inaonekana ni nafasi kubwa sana kwangu, na ukilinganisha kakaangu Kendrick umekuwa mtu wa kwanza sana unanisupport sana hata nje ya mambo yangu ya mziki, lakini kama nafanya kazi nzuri, kama watu wanapokea, mimi kwangu inatosha. Lakini swala kubwa, niendelee tena kuwashukuru tena tena BSS walinisupport, wamenisaidia hapa nilipofika leo. Kwa hiyo hapa sasa hivi nilipokuwa sasa hivi nipo tuseme nilipokuwa sasa hivi nipo jangwani, natafuta sehemu yenye maji au sehemu yenye nafuu kidogo yenye kivuli. Kwa hiyo napambana, maana yake na struggle, nahangaika, napambana huku na huku. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wananisupport, mablaza wanatokea wananisupport, kina director Otieno na watu wengine ambao wanasupport Hamisi BSS. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Hayo mengine basi tumwachie tu Mungu wakati wake ukifika. Yeah.
Wakati Babu Tale anashare ile post, turudi nyuma kidogo. Hakuna msaada wote labda ambao ulipata kupitia kwake labda, au hakuna connection yote ambayo ulipata kupitia zile post na nini za baadhi ya wasanii walizoshare?
Kwanza naweza kumshukuru Mheshimiwa Babu Tale, lakini tofauti na hivyo, na wasanii wengine wote na watu wote wadau ambao waliweza kunipost, lakini pia na watu wote ambao wananiangalia na wanaendelea kunisupport Hamisi BSS. Yeye tu kunipost au watu wote kunipost kwa ujumla ni support kubwa sana kwangu, kwa sababu mimi huwa na kauli moja nasema, kwa mfano leo mimi naonekana sasa hivi kwenye Manara TV, hapa kuna mamilioni ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania wananiangalia. Hii ni support kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi sana huko mtaani wanatafuta hii nafasi na waipate. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana pia kwa mchango wake, kwa sababu ni mkubwa sana, walinifungulia njia nyingi sana. Wasionijua walinijua kutokea pale, wasionifahamu walinifahamu, walionisahau walinikumbuka. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.
Okay. Kabla tujatoka kwenye hii mada sasa tuimalizie hii mada ya Bongo Star Search. Hii ni season mpya.
Yeah.
Wewe mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao walishiriki, mchango wako pia Bongo Star Search tunauona, tunauthamini pia na tutazidi kukumbuka vizazi na vizazi. Yani hata kama siku utakuwa haupo, kuna mwaka tu watu watakuwa na hadisiana, bwana kuna dogo mmoja alikuwaga Hamisi BSS bwana, aliingiaga natia huruma yule dogo.
Inshallah, asante. Yeah.
Baada ya siku na siku na siku ikaje stories zikaenda. Kitu gani ambacho maybe this season ambacho wewe unatamani ukione Bongo Star Search, na unawashauri nini watu ambao wana dream pia za kwenda Bongo Star Search kuonesha vipaji vyao?
Cha kwanza mimi nipende kuwapongeza Bongo Star Search, lakini pia nipende kupongeza kwa msimu huu kwa sababu wamefanya makubwa zaidi. Nimeona kuna wengine wamekuwa majaji wapya, Nimeona pia
Kina Shilole by the way hawakuwepo.
hawakuwepo, nimeona pia wameongeza na mikoa mingine na imani hii yote kufanya kesho na kesho kutwa watokee kina Hamisi wengine. Ndio lengo kubwa, kesho na kesho kutwa, kwa sababu lengo lao ni kuibua vipaji na watu wasiovijua wavijue. Mimi nawapongeza tu katika hilo, lakini pia niendelee kuwapongeza tena vijana wa kujitokeza. Kila mwaka wanajitokeza maelfu ya vijana, lakini mwaka huu wazidishe zaidi na zaidi vijana waliokuwa vijijini, mitaani, wapi, wazidishe, yani wakajitokeza, yani wakajitokeze wengi mpaka pasiwepo pa kukanyaga. Mimi naamini BSS wana nia njema na wana nia sahihi na thabiti ya kuendelea kuinua vipaji. Ni msii tu mama yangu Madam Rita asivunjike moyo. Maneno yapo na maneno yatasemwa tu. Maneno yapo. Kama kupendwa, hata mimi pia sipendi. Watu wengine pia mimi hawanipendi. Pia kuna watu wengine pia, kuna watu unajua Kendrick hawampendi hata huyo Mungu mwenyewe ambaye amewaumba. Niamini mimi.
Sasa mtu ambaye hampendi Mungu wewe unamjuaje?
Wapo kaka, kuna watu wanakuambia Mungu hakuna, wapo. Kuna watu ambao pia wanasema dini hakuna. Kwa hiyo tukitoka huko, mama yangu Madam Rita, kusemwa utasemwa sana. Yaani hapo bado watu hawajasema.
Bado hawajasema.
Bado watu hawajakusema, watakusema sana, watakutukana sana, wataongea kila kitu, lakini mama yangu usivunjike moyo. Watu ndivyo walivyo, huwezi kuzuia watu kuongea. Kikubwa tu aendelee kusupport vijana kwa sababu ana nia njema kusaidia vijana. Kwa hiyo aendelee kusaidia vijana na asivunjike moyo, hilo ndio kubwa zaidi.